Hello wanafamilia, mambo vipi? Bila kupoteza muda, kama nilivyoahidi kwamba nitakuwa na baadhi ya mafunzo ya jinsi gani ya kutumia Freepik account. Swala la kwanza kabisa ambalo naenda kuanza nalo leo ni jinsi ya kufungua Freepik account ambayo itakuruhusu wewe kuuza bidhaa zako, kufanya payment na kuchangia vitu mbalimbali ndani ya website ya Freepik. Tutaenda kuingia Google, tuta search Freepik, Freepik contributor. Hii ndo account ambayo itakuruhusu wewe kuuza bidhaa zako na kuchangia bidhaa zako Freepik. Though Freepik wametenganisha Freepik user account na Freepik contributor account. So wanaotumia Freepik user ni wale ambao wananunua bidhaa, lakini Freepik contributors ni wale ambao wanachangia au wanauza bidhaa Freepik. So ili uuze au kupata pesa Freepik lazima uwe na Freepik contributor account. Freepik contributor account ina logo nyeusi na Freepik user account ina logo ya blue. So sisi tunataka Freepik contributor account, tuta click right here and then watatuleta kwenye hii page hapa, na kwenye hii page sisi tunataka ku become a contributor, tuta click, watanileta kwenye hii menu yao hapa, ni ku sign up with Google, ku sign up with Apple au kutumia email. That means unajaza detail manually. So sisi tunataka kutumia Google na nashauri watu wengi mtumie Google. Kwa mimi nisha sign up. As you can see hapa utaleta kwenye hizi terms and condition ambazo wako nazo wenyewe, ta click accept. Taendelea kwenda mbele. Nikishazisoma nita click either usome au usisome, but you have to accept it. Hizo ni terms and conditions zao. And then okay, ukishatoka kwenye terms and condition watakuleta hapa uweke kwenye public username. Guys, ngoja niwaambie kitu hapa. Kama una mpango wa kubadilisha jina au una mpango wa kubadilisha biashara zako, usiweke jina la kampuni, usiweke jina la biashara ambayo uko nayo. Tumia jina lako halisi ili kuwatengenezea uaminifu watu. Like unavyoona hapa, mimi ni Urban Tech TZ. No, sitaki kutumia Urban Tech TZ, nitatumia jina langu halisi, Geza Simon, as you can see. And then website, kwa kuwa sina website nitaachana nayo. Hapa najaza details, country, mimi ni Mtanzania, nitaandika Tanzania. Nita click hapa, okay, Tanzania ishakuja. Hizi details zingine zote utajaza kama una Shutterstock, una Adobe, hii ni iStock, una Adobe Stock, pia una my portfolio and whatever and blah blah blah. Utajaza details zako zote, but mimi kwa kuwa details zangu ni fupi nitaishia hapo. Ili jina pia nitalibadilisha, sitaki kuinterrupt jina langu kule, kwa sababu tayari nina account ambayo inaitwa Geza. Nitaandika Simon Simon, but wewe tumia jina lako halisi. Napenda sana mtu kushauri utumie jina lako halisi au jina lako la biashara binafsi, sio kampuni yako. Like mimi ni Gezza Graphix, kampuni yangu ni Urban Tech TZ. So situmii Urban Tech TZ, natumia Gezza Graphix instead of Geza Simon. So hicho ndo napenda kushauri. Then nita click okay. Nita click save. Nikisha click save nitaletwa hapa, wanipeleke kwenye site yao, and then hapo watakuletea details zao, page inavyokuwa na nini na nini na nini na nini, start on board and whatever. I don't like that. Hapo utakuwa tayari umeshafungua Freepik contributor account yako. Step 2, kabla ya kufanya chochote, jiridhishe na details zako ambazo uko nazo.